Waganga hawa waongo sana. Mi zamani nakumbuka nilienda kwa mganga na dadangu fulani. Tufika kwa mganga pale tukakuta kibuyu kile. Yule dadangu akaambiwa, akataka kueleza matatizo yake, akamwambia kiambie kibuyu iko ndo kitasema leo. Tulipoingia yule blazameni mmoja, maana waganga siku hizi mablazameni, alitoka akaondoka zake. Yule nilokwenda naye akazungumza kwenye kibuyu sana, akatapika sana maneno yake. Tukasikia sauti inatoka kwenye kibuyu, nimemsikia huyo, kashapona huyo. Kibuyu kinatetemeka. Kusema kweli, hata mimi nilistuka na nilipagawa, nikaona kweli huu mzimu wa kweli kabisa. Aweke 50,000 hapo, ikawekwa 50,000 tukaondoka. Baadake kuna mtu akanizindua, akaniambia pale kinachofanyika sio kwamba pale kuna mzimu, hamna mzimu. Pale kuna bomba limepita chini, limetokea chumba cha pili kule, afu pale limewekwa kwenye kibuyu. Kwa hiyo yule mlimuona akaondoka, alikwenda chumba cha pili akaweka sikio kwenye lile bomba lile. Kwa hiyo nyinyi mlipokuwa mnasema sauti inasafiri inaenda kwenye bomba lile, anasikia. Kwa hiyo alipokuwa anajibu akashika lile bomba, nimemsikia huyo, sauti ndio inatokea huku. Kwa mfano unaweza kuchukuliwa hii shilingi 100, si mmeiona hii? Sasa mtu anakuja anakufanya shilingi 100 hii, ikiwa itaingia hapa, ikiingia hapa shilingi 100 hapa hapa, basi wewe utakuwa umerogwa sana. Sasa anaichukua anaifanya hivi. Naomba uniangalie kwa makini, afu nitakuonyesha. Anaifanya hivi, anaichukua hii 100, anakuja anaingiza hapa, anafanya tena, anakuzuga hapa, anasema sema maneno yake, anachukua anaingiza tena hapa, anasema sema, anachukua anaingiza tena hapa, yaani anataka ingia, sema sema, anachukua anakuja anaingiza kwa nguvu sana hapa sana, ili ikae, alafu na kwamba unaona hamna tundu na shilingi 100 imepita hapa. Maana wewe una matatizo makubwa sana, umerogwa. Hata wewe hapo nishakuibia tayari. Hapa hamna tundu, lakini 100 imezama ndani huko. Imezama, sina mimi hapa. Ipo hapa, haiwezi kuingia hapa shilingi 100 hapa, itaingiaje? Haiwezi kuingia. Kwa hiyo nimeizamisha ndani hapa. Umeona? Tatizo tayari. Basi vijijini ndio wanavyofanyiwa hivyo. Sasa tunazunguka katika vijiji kufanya idawa, kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shilingi 100 mabwana haijaingia hapa. Hakuna mtu mjanja anaweza kuingiza 100 hapa. Hapa nilichofanya ujanja tu. Shilingi 100 ipo. Nilichokufanya hapa nimekuzuga wewe tu. Mara ya kwanza nilivyochukua shilingi 100 hapa, niliiweka hapa. Unaona? Mara ya pili nikaja nikaiweka tena hapa. Mara tatu nikakwambia nikaiweka tena hapa. Mara nne siichukui hapa. Unaona mkono wangu naondoka nayo hivi. Shaondoka nayo nakuja naitia kwenye shingo huko. Sasa wewe akili yako yote unatizama hapa. Tazama hapa ndo hamna kitu. Sasa ipo mingi sana michezo ya ajabu ajabu kama hii mingi sana. Ipo siku kabla sijasafiri nitamuomba shehe anipe siku moja mpaka nionyeshe unavyotengenezewa ilizi ile unatolewaje tumboni, au mnasema? Nitakuja kukuonyesheni afu nitakwambieni anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Semeni inshallah.